إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أورد الإمام البغوي حديثا في تفسيره. الإمام البغوي أملت حديث katika tafsiri yake, katika tafsiri ya Imam al-Baghawi, min hadithi Abi Muslim al-Khawlani, kutokana na hadithi Abi Muslim al-Khawlani ambaye yeye anapokea kwa Jubair ibn Nufair radhiyallahu anhu. Qala Jubair ibn Nufair anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma uhiya ilayya an ajma'a al-mala wa akuna min at-tajirin, walakin uhiya ilayya an sabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ma uhiya ilayya an ajma'a al-mala, hapajafunuliwa kwangu mimi ya kwamba nikusanye mali, wa akuna minatajirin, ili mimi niwe katika wale ambao wafanyabiashara wakubwa, ili mimi niwe katika wale watu ambao wenye kuhesabika wenye mali nyingi sana. Walakin uhiya ilayya, lakini pamefunuliwa wahi kwangu mimi, an ya kwamba sabbih bihamdi rabbika, msabbih Mola wako kwa shukurani zake yeye, kwa kumsifu yeye, kwa kumshukuru yeye, wa kun minas sajidin, na kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kusujudu, wenye kuswali, wenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa na maana mtume wa Allah anakusudia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, fasabbih bihamdi rabbika, basi na sabihi kwa sifa za Mola wako, mtakase Mola wako kwa kumshukuru na kwa kumwabudia yeye, wa kun minas sajidin, na vile vile kuwa pamoja na wale wenye kumsujudia yeye, minal musallin, minal mutawadhi'in, kuwa pamoja na wale wenye kuswali, kuwa pamoja na wale ambao wenye kunyenyekea. Waabudu rabbaka, Allah akammalizia maneno mtume wake akamwambia, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, na muabudie Mola wako mpaka yaqini ikujie. Qala al-Hasan al-Basri, anasema al-Hasan al-Basri, la yakunu li'amali al-mu'min ajal, hakuna kwa matendo ya muumini ikawa kwamba matendo hayo yana mwisho wake, duna al-mauti, basi na mauti.
Thumma qaraa rahimahullahu ta'ala, kisha akaisoma aya rahimahullahu ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudie Mola wako mpaka yakini ikujie, mpaka mauti yakujie. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemshushia mtume wake, akamtaka mtume wake amwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka awe ni mwenye kuondoka duniani. Kadhalika wale ambao waliokuwa pamoja na bwana mtume, wenye kumfuata mtume, ambao wao wanasema kwamba sisi anaponyanyua mtume mguu wake, sisi ndipo tunapoweka mguu wetu, na analosema mtume sisi ndilo tunalosema, analofanya mtume sisi ndilo ambalo tunalolifanya. Huu ni ujumbe, hii ni khitabu ambayo vile vile na wao inawahusu. Kwa hiyo Allah Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anakwambia wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudie Mola wako mpaka mauti yakujie. Hakuna katika matendo ya muumini yakawa yana nihaya, yana mwisho wake, akasema kwamba mimi sasa niko likizo, sina haja ya kutenda kwa ajili ya akhira. Mimi sasa siswali tena kwa sababu nishajitahidi vya kutosha. Mimi sasa sifungi tena kwa sababu nishajitahidi vya kutosha. Mimi sifanyi hichi na hichi na hichi. La, si utaratibu wa sawa, bali Mola wako amekutaka wewe umwabudie mpaka mauti yakujie. Ndugu zangu Waislamu, kunna fil madrasati ramadhania, sisi tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, tulikuwa katika madrasa ya Ramadhani, madrasa ambayo rabbat anfusana, madrasa ambayo ilizilea nafsi zetu, ilizilea nafsi zetu na kuzilainisha nafsi zetu na kuziweka katika hali ambayo iliyokuwa ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nafsi hizo zilielekea katika kuswali swala za jamaa, zilielekea katika kutoa sadaka, zilielekea nafsi hizo katika kushikamana na kitabu cha Allah, kukisoma lailan wa nahara, usiku na mchana, sabahan wa masaan, asubuhi na jioni. Nafsi hizo zilielekea katika kumdhukuru Allah, katika kumtaja Allah. Nafsi hizo zilielekea katika kujizuilia na kuyasema yale ambayo yalikuwa mabaya na kuyafanya yale ambayo ya kumudhi Allah. Nafsi hizo zilijizuilia na mambo hayo yote, lakini tufahamu, inqadha Ramadhanu wa baqiya arrahmanu, tayari Ramadhani imekwisha malizika. Wa baqiya arrahmanu, na amebakia Allah mwingi wa rehma. Huyu ndiyo ambaye yeye alokuwa amekutaka wewe ufunge mwezi wa Ramadhani na uwe ni mwenye kujitahidi katika mwezi wa Ramadhani. Na huyu ndiyo ambaye alikutaka wewe baada ya kumalizika Ramadhani uendelee kumwabudia yeye na uendelee kushikamana na amri zake na uendelee kutekeleza yale ambayo yanayompendezesha na ujiepushe na yale ambayo yenye kumkasirisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jitathmini ewe ndugu yangu Muislamu, baada ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani na baada ya kutoka kwako katika mwezi wa Ramadhani, je, ni kipi ambacho kilichokuwa kimeongezeka kwako wewe? Ichukulie Ramadhani ya mwaka jana ambayo ulikuwa umeifunga mpaka Ramadhani hii ambayo ulikwisha kuimaliza, nini ambacho ulichokuwa umekiongeza katika imani? Nini ambacho ulichokuwa umekiongeza katika matendo? Nini ambacho kilichokuwa kimebadilika kwako wewe katika matendo ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika yale malengo yako ambayo umekusudia kuyafanya, kwamba hata ukiondoka duniani tayari uwe unajipa tamaa hata ndogo ya kuonyesha kwamba mimi nilitenda matendo, ya kwamba mimi niliacha yale ambayo yatakayokuwa yanaendelea na kunufaisha katika huku ambako niliko, akhera ambako wewe unakoelekea. Je, jitathmini ndugu yangu Muislamu, umetenda chochote kile ambacho kitakachokufanya wewe ukiondoka duniani tayari uwe unajipa tamaa ambayo itakayokwenda kupelekea kwamba kuweza kuzipata rehema za Allah, itakayokwenda kupelekea kwamba wewe uweze kuingia katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au Ramadhani iliondoka na yale ambayo ulikuja nayo na wale ikawa wewe hukunufaika na ile Ramadhani, au kwamba wewe uliingia katika Mwezi wa Ramadhani ukawa hukujipa tathmini kabla ya kuingia na baada ya kutoka Ramadhani kwamba itakuwaje. Kama ikiwa upo katika hali hii, fatub ila Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Allah, rejea kwa Allah jalla jalaluhu, Allah atakuwa ni mwingi wa kukusamehe. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Faya man ta'lam anna ad-dunya darul fana'i wa anna al-akhirata hiya darul baqa'i fahris ala ma yanfa'uka wala ta'jaz. Ewe ambaye mwenye kujua kwamba tayari unafahamu anna dunia, ya kwamba dunia darul fanai, ni nyumba ya kumalizika, wa anna al-akhira hiya darul baqai, ni nyumba ambayo ya kubakia. Wajua kwamba wewe upo katika hii dunia si pahala ambapo pa kudumu, si pahala ambapo pa wewe kujipa matumaini kwamba umekwisha kufika, ipo siku utatoweka kama vile alivyotoweka yule ambaye aliyokuwa wa karibu yako, ima mama, ima baba, ima ndugu, ima jirani yako, ima yule ambaye wewe ulisubiana naye na ukawa umelazimiana naye na ukawa uko naye karibu, lakini hafla ukasikia taarifa kwamba amekwisha kutoweka. Sasa ikiwa unafahamu hili na ukafahamu vile vile anna al-akhirata, hakika akhira, hiya darul baqai, ndiyo nyumba ya kubakia. Fahris, basi fanya pupa ewe ndugu yangu Muislamu, ala ma yanfauka, juu ya yale ambayo yenye kukunufaisha wewe, wala tajaz, wala usiwe ni mwenye kushindwa, wala usiwe ni mwenye kuwa mvivu, wala usiwe wewe ni mwenye kushindwa ukarudi nyuma ukaachana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alokutaka wewe uendelee nayo. Ndugu yangu Muislamu, kila masiku yakipita kwetu sisi na kila masiku yakienda mbele, ndivyo tunavyokaribia akhira na ndivyo tunavyoiacha dunia. Dunia tunaipa mgongo tayari na akhira huwa tunaielekea. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, hebu jiulize wewe mwenyewe, hivi sasa upo katika mwezi wa Shawwal, mwezi wa Shawwali ambao tayari katika mwezi kama huu huko nyuma imekwisha kupita miezi ya Shawwali mingapi na mingapi kwako wewe, na umri wako umekwisha katika mingapi na mingapi. Jiulize, Shawwali ya mwaka jana, Shawwali ya mwaka juzi na Shawwali zilizopita, na leo niko katika mwezi mwingine wa Shawwali katika mwaka huu ambao uliokuwa wewe upo. Jiulize, ni kitu gani ambacho ulichokuwa umetanguliza, ni kitu gani ambacho ulichokuwa umekifanya kikubwa, au kwamba wewe umekuwa ni katika wale ambao wenye kuipa uso dunia, au ukawa wewe ni wale ambao waliokuwa wanaelekea zaidi yale mambo ambayo yanayoweka mbali na akhira. Ikiwa upo katika upande huo, fantabi, zinduka, kwa sababu hukuwekwa wewe kwa ajili ya dunia. Wewe kuwa min abna'il akhira, kuwa ni katika watu wa akhira, wenye kuisaka akhira, wenye kuitafuta akhira. Wala takun min abna'i dunya, wala usiwe katika watu wa dunia, kwa sababu watu wa dunia tayari wengi wao wamekusha kutoweka. Usione dunia katika hali kama hii, usione dunia kwamba iko katika hali ya ubichi, usione dunia kwamba inapendeza. Hii dunia ni kongwe, hii dunia imekwisha kuchakaa na tayari iko mwishoni, inakwenda kumalizika. Wewe ima utakuwa ni wewe miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wamekatika pande la dunia wakawa sasa wameelekea akhera. Nini ambacho ulichokuwa umekitanguliza? Nini malengo yako kwa ajili ya akhera yako? Nini ambacho wewe ulichokuwa umekiandaa kwa ajili ya akhera? Ni ipi azma yako ambayo wewe tayari unajua kwamba azma hii mimi ndiyo ambayo itakayonisukuma katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo itakayonifanya mimi niwe ni mwenye kusimama imara katika makatazo ya Allah, kuto kuyaingia makatazo hayo. Kadhalika nikasimama imara katika makatazo ya Allah, kuto kuingiwa makatazo hayo. Nini ambacho wewe ulichokuwa umejiwekea katika strategies, katika ile mikakati ya kuhakikisha kwamba wewe ile rasilimali ya umri ambao uliokuwa umepewa unafanyia kazi? Je, wewe tangu kupata balighi yako Qur'ani Unajua kuisoma? Je, mikakati hii umeiweka imara? Na baada ya kuijua kusoma matnan, je, wewe katika mikakati ambayo umejiwekea kwamba kufahamu maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameyasema katika kitabu chake cha Qur'ani, je, umejiwekea mikakati hiyo ya kufahamu kitabu chako ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kwa mtume wako? Je, umejiwekea mikakati ya kwamba wewe kumtumikia Allah, kumsimamia Allah amri zake, na ukahakikisha amri hizo zinafanywa kazi, na ukawa wewe ni mwenye kusimama imara, makatazo ya Allah yakawa si yenye kukiukwa? Je, umejiwekea mikakati hiyo? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo ambaye alikuleta hapa duniani, kisha akaeka maneno maalum akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Hili ndilo lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameliweka. Hakuumba Allah majini wala binadamu isipokuwa wapate kumwabudia yeye. Allah anasema, ma uridu minhum min rizqin, sitaki mimi kutoka kwa wao riziki yoyote ile, wama uridu an yut'imun, wala sitaki mimi wanilishe. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kutoa riziki, tena mwenye nguvu ambazo kwa madhubuti zisizoshindwa na chochote kile. Sasa hebu wewe jitathmini katika maisha yako, kuamka kwako, kuingia kwako jioni. Je, hii hali ambayo unaipita katikati ni katika hali ambayo ya kuielekea akhira, ni katika hali ambayo ya kuingiza katika akaunti yako ya akhira, au ni katika hali ambayo ya kuipa mgongo akhira na kuichukia akhira na kutokuiandalia akhira? Wewe mwenyewe unajijua, kama Allah anavyosema, bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe anajifahamu kwamba mimi kwa hizi harakati zangu, kwamba mimi kwa hivi vitendo vyangu, kwamba mimi kwa haya ninayosema, kwamba mimi kwa haya ninayofanya, mimi naona kwamba akhera nikenda patakuwa pana kazi kubwa sana. Mimi kwa haya ninayofanya, kwa hizi hali ambazo nilikuwa niko nazo, hii dhulma ambayo ninayoifanya, kwa haya ambayo mimi nilikuwa nimeingia, akhera nikenda patakuwa pana kazi kubwa sana. Sasa ikiwa upo katika upande huo, jiambie kwamba kuanzia leo mimi ninajing'oa katika hali hii. Ikiwa upo katika dhulma za kugombanisha baina ya watu na watu, jitoe katika dhulma hiyo. Ikiwa upo katika dhulma za kufanya uzinifu ambayo ni jambo ambalo kwa limekatazwa, jing'oe katika hali hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu walisubiria Ramadhani imalizike tu wao warudi katika yale maovu yao ya zinaa. Jing'oe katika hali hiyo. Ikiwa kwamba wewe upo katika maasi ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jing'oe, jitoe, jiondoshe katika upande huo. Kadhalika wanawake wa Kiislamu vile vile, baadhi yao walijizuilia na kuzungumza katika kipindi cha Ramadhani, lakini waliweka azma kabisa. Labda yeye alikuwa akimjibu mume wake neno lolote lile katika mwezi wa kula mchana, lakini kuna pahala mume wake amemwambia jambo fulani, akamwambia jambo fulani, akamwambia na jambo fulani, ndani ya nafsi yake mwanamke huyo akasema, huyu atanitambua ikimalizika Ramadhani. Sasa je, wewe mwanamke, hii ndiyo tabia yako? Ikiwa kwamba hiyo ndiyo tabia yako, jing'oe katika tabia hiyo. Hiyo ni tabia mbaya sana, haistahiki kwa mwanamke wa Kiislamu kwamba yeye awe katika hali kama hiyo, kwa sababu mwanamke wa Kiislamu anatakana ajitathmini, ajue kwamba mimi tangu Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani ya mwaka huu, kumbe zile tabia nilizokuwa niko nazo za kumtolea ndaro mume wangu, za kumtolea ndaro baba yangu, za kumtolea ndaro mama yangu, sijaziacha. Hebu nibadilike. Huu sio mwenendo na hii sio tabia iliyokuwa nzuri ya Muislamu ya kujiandalia akhira ambayo alikuwa yuko nayo. Kadhalika mwanamme vile vile, baadhi yao walijizuilia katika mwezi wa Ramadhani kwamba yeye alikuwa anamtolea ukali mke wake na alikuwa ni jeuri kwa mke wake kabla kumalizika Ramadhani, lakini alijizuilia ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini alijiambia ndani ya nafsi yake kwamba mimi huyu atanitambua, na baadhi ya kati anamtoka sa maneno, wewe umenikuta Ramadhani tu, lakini subiri utakiona cha mtema kuni ikimalizika Ramadhani. Fattaqillaha, muogope Allah Mwanamume wa Kiislamu, hii sio tabia ya mwanamume ambaye alikuwa majukumu ya kusimamia familia yake katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Mwogope Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, rejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, jua kwamba wewe ni msimamizi na unatakikana uwe ni msimamizi ambaye ulikuwa ni mzuri, kuongoza familia yako katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Badilika, usiwe na tabia mbaya. Ikiwa wewe ni mtu wa hasira, jizuie na hasira, jikataze na hasira. Ikiwa wewe kwamba ni mtu ambaye unajijua kwamba mimi ninazungumza maneno mabaya, sema kuanzia sasa ulimi ninakuzuia usizungumze yaliokuwa mabaya ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika ya kuwatia chuki wanadamu wenzi wangu. Jizuilie katika hali hiyo. Ndugu zangu Waislamu, sisi tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umetufunza mambo mengi. Mwezi wa Ramadhani umetufunza bidii ya kujikurubisha kwa Allah. Mwezi wa Ramadhani umetufunza bidii ya kusoma Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani umetufunza bidii ya kuleta adhkari. Mwezi wa Ramadhani umetufunza bidii ya kujikurubisha kwa Allah kwa ibada ya funga. Kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani sio kumalizika kwa ibada. Kama ulikuwa ukifunga katika mwezi wa Ramadhani, Mtume wako sallallahu alaihi wasallam amekuwekea sunna baada ya Ramadhani, ameiweka sunnati sita min Shawwal, funga ya sunna ya kufunga siku sita min Shawwal. Na Mtume akasema man sama Ramadhan, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'u sittan min Shawwal kana kasiyami dahri, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatishia siku sita, basi inakuwa amefunga kana mwaka mzima. Kwa hiyo kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani sio kumalizika kwa ibada ya funga. Zifunge funga hizo za sita min Shawwal ili wewe uwe kama kwamba umefunga mwaka mzima. Kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha kufunga siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, na siku hizi katika wiki ni siku ambazo zilizokuwa adhimu sana. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, tu'radu al-a'mali yawm al-khamis wa ithnain, wa fi riwayatin yawm ithnain wal khamis, matendo ya waja huwa yanahudhurishwa, yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fa uhibbu an yu'radu amali wa ana saim, mimi ninapenda, Mtume anasema mimi ninapenda mtume wenu kwamba yapandishwe matendo yangu, yahudhurishwe matendo yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Jumatatu na Alhamisi, hali ya kuwa kwamba mimi nimefunga. Hii yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuonyesha wewe umati wake kwamba kumalizika kwa Ramadhani sio kumalizika kwa ibada za funga, bali zipo ibada za funga ambazo zitakazolea moyo wako, zitakazolainisha moyo wako, zitakazobadilisha tabia zako, zitakazobadilisha mwenendo ambao wewe ulikuwa nao, zikakutoa katika mwenendo ambao ulikuwa mbaya na zikakuweka katika mwenendo ambao ulikuwa mzuri. Ndugu zangu Waislamu, ya kuzungumza yapo mengi, lakini kila mmoja ajitathmini kabla kuingia kwake Ramadhani na ndani ya kuingia kwake Ramadhani na baada ya kumalizika kwake Ramadhani, na ajitathmini vile vile Shawwali ya mwaka jana na Shawwali ambayo yuko nayo, ajitathmini kwamba je, hali zake zimebadilika? Je, ameongezeka kuwa yeye ni mzuri au amekuwa pale pale katika hali ya ubaya au amezidi kuwa yeye ni mbaya? Ikiwa kwamba utajitathmini, ikiwa kwamba utajikagua, ikiwa kwamba utajiangalia, ikiwa kwamba utajipekua, ndipo ambapo utakapojua kasoro yako. Idha intahata ani tariki farji ila dhanbik tajri tarika, ukiona kwamba umejikwaa, ukiona kwamba umepotea, wakusudia wewe kwenda katika msikiti wa Masjidi Muhammad ibn Khawla, lakini safari yako ilianzia Daraja Bovu, baada ya kufika round about ya Amani tu ukaja jioni ushafika msikiti wa Darajani, basi rejea katika round ya about ya Amani, sema kwamba mimi nilipokosea njia ni pale Amani, badala ya kunyosha kuja moja kwa moja mpaka Muhammad and Khawla nikaelekea Darajani. Idha tahta ani tariki, ikiwa kwamba wewe umekosea njia, farji ila dhambika, rejea katika kosa lako, tajidi tarika, utakuta njia ya kukuelekeza kule ambako unakoelekea. Sikusudii Muhammad and Khawla wala sikusudii msikiti wa Darajani, bali ninakusudia zile hali zako ambazo wewe unazokwenda nazo. Je, Wapi ulipojikwaa, wapi ulipokosea njia, ili rejea pale pale ambapo ulipokuwa umekosea njia. Pale ulipokuwa umekosea njia, sema hapa mimi ndipo ambapo paliponisababisha nikakosea njia, hapa ndipo ambapo nilipotekana nipaanze nipawasazishe hapa, ili nipate njia ya kuelekea katika ule usawa ambao mimi ninaokusudia. Allahumma kullana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tad'ana, wansurna wala tansur alaina. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma kullana wala takul alaina, wayassir lana kulla asir. Hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir. Ewe Allah, tunakuomba kila ambaye mwenye shida yake, wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo waijua shida yake, wewe ndiyo unayajua yale ambayo anamsononesha katika nafsi yake. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya muda huu ufanye muda huu ni muda uliokuwa sahihi wa kumtatulia kila mmoja tatizo lake. Tunakuomba kila ambaye mwenye maradhi muondoshee maradhi yake. Tunakuomba kila ambaye mwenye shida ya riziki mfungulie riziki zake. Tunakuomba kila mwenye shida ya kizazi, Allah, tunakuomba biasmaika alhusna wa sifatika alula, mpe kizazi ambacho kilichokuwa chema, ambacho kitakacho kusimamia dini yako Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuomba na kila ambaye ndani ya nafsi yake anajua linalomsononesha, Allah, tunakuomba mpe kila mmoja wetu yale ambayo yanayotamaniwa katika nafsi yake katika mambo ya khairati, na mwepushe na katika yale ya shari. Amin, amin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salat.